So today's graduation was for a program called the Micro Scholarship English or Micro Scholarship Acces English Language Program. It is a program whereby students learn English for 2 hours over 2 years after school. It is a program sponsored by the U.S. Embassy. Up until now, there are 200 graduates of this program in Tanzania. All the students in this program have shown that they have a great academic potential. So we see many of these students go on to be very successful, and they also participate in some of our other programs, for example, going to the United States for a year of high school study and leadership programs, as we've heard from them today. And they use their talents really to make a more stronger and brighter Tanzania, as you heard in their volunteer projects and other projects, and by supporting one another through their academic achievement.
Tunavyofanya katika hii program na kwamba tuhakikishe kwamba wanafanya vizuri shuleni ni kwamba tukiwa kwenye hii program huwa tunafanya wanasoma karibia masomo yote, lakini kwa njia za vitendo. Tunafanya projects. Kwa hiyo vile vinawapa ujanja wa kuweza kwenda kupindua masomo ya darasani. Kwa hiyo wakiwa darasani tunawapa target kwamba ukitaka kuendelea kuwa mwanafunzi wa Acces lazima ufanye vizuri darasani ili uweze kuwa kioo cha jamii. Na wale kule shuleni kwako wanataka wakutambue kwamba wewe umebadilika, uko tofauti. Kwa hiyo tunaweka malengo na mwanafunzi, kwa hiyo tunakuwa tunamfuatilia kila baada ya muda fulani. Tuangalia kwamba ana improve au la. Kama kuna changamoto zinafanya kwamba asi improve, huwa tunawasiliana na mzazi kwamba huyu mtoto tunaona kuna matatizo, kuna nini, kwa sababu huwa katika mwanafunzi uweze kuwa mwepesi kuelewa shuleni, huwa inatakiwa kwamba nyumbani ametoka vizuri na shuleni anafurahia anachokifanya, afu mwalimu anapenda kumfundisha pale mwanafunzi atafanya vizuri.
Nimepata fursa hii ya Acces kutokana na uchapakazikaji wangu na pia ni msichana ambaye napenda kuwajibika. Kupitia Acces nimejifunza mambo mengi sana kama kuwa na confidence. Nilikuwa siwezi kusimama mbele za watu na kuongea chochote, ila kupitia Acces imeweza kuniwezesha mpaka nimeweza kufanikiwa hapa nilipo, na pia tumeshiriki katika mashindano mbalimbali na kuibuka washindi wa kwanza. Hivyo Acces imeleta maana kubwa katika maisha yangu.
Kwenye hii program huwa tunapoenda kuchagua wanafunzi huwa tunaangalia, na ukiangalia wanafunzi ambao tunachagua ni shule za kata, ambazo shule za kata maana yake ni wanafunzi ambao wanatoka kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana kama wale wazazi ambao wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaenda pale shuleni tunawapa kamtihani kidogo. Na maswali mengine ambayo tunawauliza ni kutaka kujua kwamba wanatoka kwenye familia ambazo zikoje kiuwezo, right? Kwa hiyo tukaona kwamba uwezo wa familia unaweza kumfanya huyo mtoto asipate exposure ya kutosha kwamba aende mbele, huwa wale ndio tunawachagua, right? Na wale ambao wanaonyesha kwamba wanapenda kusoma ili wanaweza kufanikiwa katika maisha.
We are actually going to be launching 3 more programs this year. These classes are small for a reason, so that we can concentrate and give the necessary, I think, time that each student deserves and requires. But the program is been quite successful, and we'll be expanding more here in Tanzania this year, 3 more programs.